Jumla. Kwa hiyo lengo letu la hili kanisa kufunguliwa, hiki chama kufunguliwa, lengo letu ni kuwasaidia watu watoke kwenye shida waende kwenye raha. Tulipo sisi hapa, hatuhitaji sisi pekee, tunahitaji sisi na watu wengine waungane nasi kuwepo hapa tulipo sisi hapa.
Bwana, kanisa jipya la Freemason limefunguliwa, watu wengi wamekuwa wakijazana hapa, tukaona sio vema tuje tujue taratibu na mbinu mbalimbali ambazo zipo kwenye hili kanisa jipya ambalo limefunguliwa, na nani mchungaji wa hili kanisa ambalo sisi tunasikia tu kwamba ni kanisa la Freemason, lakini hatuna uhakika zaidi. Tumekuja mahali hapa kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na ibada na huduma mbalimbali ambazo zinaendeshwa kwenye hili dhehebu. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, habari za kwako?
Habari ya kwangu mimi ni njema, habari ya kwako?
Kwanza hongera sana kwa kufungua kanisa hili kubwa.
Nashukuru sana.
Kitu ambacho tungependa kufahamu kuhusiana na huduma ambazo zinaendeshwa kwenye hili kanisa, japo kuwa watu wengi wanazungumza kwamba hili kanisa ni kanisa la kishetani au kanisa la Freemason. Kwanza tungependa kujua ukweli kuhusiana na mambo ambayo yanazungumzwa.
Nashukuru sana, na hapo nilitaka niwatoe hofu watu wengi. Hili sio kanisa la kishetani. Kwanza watu wanatakiwa waelewe Freemason manake ni mjenzi huru. Mjenzi huru manake hata wewe pia unaweza kuwa mjenzi huru. Na kanisa hili umesema mwenyewe kwamba mchungaji ni nani na nani. Hili kanisa halina mchungaji, ila hiki ni chama ambacho kinawatoa watu kutoka kwenye shida kwenda kwenye raha. Tafsiri yake tunahitaji vijana, tunahitaji akina baba, tunahitaji akina mama, tunahitaji akina dada. Lengo letu ni kuhakikisha tunasaidia Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu la hili kanisa kufunguliwa, hiki chama kufunguliwa, lengo letu ni kuwasaidia watu watoke kwenye shida waende kwenye raha. Tulipo sisi hapa, hatuhitaji sisi pekee, tunahitaji sisi na watu wengine waungane nasi kuwepo hapa tulipo sisi hapa.
Tumeona utofauti wa makanisa ya kawaida na kanisa lenu hili. Kwanza tulivyoingia humu ndani tumeona baadhi ya vitu ikiwepo fedha. Hii ni benki, hili ni kanisa. Maana tumeona baadhi ya makanisa mengine wanatoa sadaka kama kawaida au zaka sehemu, lakini hii tumeona humu ndani kuna fedha. Hili kanisa mnaliendesha vipi na taratibu, kwa nini fedha ziko ndani?
Manake sisi hapa kama ulivyosema, umeona makanisani wanatoa sadaka, zaka na vingine. Sasa sisi tumekuja kiutofauti. Sisi ndo tunatoa kwa watu. Ndio maana umeona kuna fedha hapa, sio benki. Ila tumekuja kuonyesha watu kwamba tunaposema tunatoa waone nini tunachokitoa. Kwa hiyo tunatoa fedha kuwapa watu walio serious, wenye uhitaji, tunawapa fedha.
Kwa mtu ambaye anashangaa muonekano wako ni muonekano ambao watu wengi wanafahamu kwamba ni kama ushirikina au ni staili gani ambayo mnavaa mavazi. Tumeona baadhi ya watu wamevaa joo jeupe, lakini wewe uko tofauti, umevaa joo jeusi. Hebu tupe tafsiri kidogo ili tuweze kufahamu kama tunajiunga au tunasogea kwenye dhehebu lenu, basi tunakuwa tunaelewa taratibu zinakwendaje.
Kwanza unatakiwa utambue kitu kimoja. Mimi ni kiongozi. Hii ni kuweka utofauti wa watu wengine na mimi kiongozi. Kama kiongozi lazima niwe tofauti na watu wengine. Ndio maana mimi kama kiongozi nimevaa hivi unavyoniona. Kwa hiyo mimi ni kiongozi, ndio maana nimevaa hivi.
Kama kiongozi tunatambua utofauti wa sehemu zingine kwamba kuna kiongozi anakuwa anasimamia ibada. Nyie ibada zenu mnasimamia muda gani na mnaendesha vipi ibada zenu?
Mimi nadhani hayo yote mtu akishakuwa yuko tayari atapata utaratibu, atajua sisi ibada zetu tunaendesheje. Mtu akishakuwa yuko tayari na akawa na uhitaji atapata utaratibu wa ibada zetu kwamba zinaendeshweje.
Tumeona utofauti wa kanisa lenu, kuna mambo mengi tunaona yako tofauti. Tumeona tujaona umri mdogo chini ya miaka 18, zaidi ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa nini mna ubaguzi wa namna hiyo?
Sisi kwanza hatuna ubaguzi. Kwanza ni kuondoe kwenye neno ubaguzi. Mimi kama kiongozi, jambo la kwanza sina ubaguzi, na ndio maana hata kwenye kupokea hapa kama ulivyosema hujaona, lakini nataka nikwambie sisi tumewasaidia kuanzia watu wenye miaka 18 na kuendelea, 18 Na mpaka huko mbele, lakini nadhani 60 inaweza kuwa ni wakati mzuri, kwa sababu 18 mpaka 60 ni kipindi kama ni kijana, ni kipindi cha kufanya maamuzi, kufanya mambo mengi. Unapofika 60 maana yake tayari kule unakwenda kumalizia pensheni yako. Kwa hiyo mimi kama kiongozi lazima niwahase vijana na lazima niwaambie vijana kwamba wanatakiwa kujua kwamba sisi tunapokea watu kuanzia wenye miaka 18 na kuendelea mpaka 60 huko mbele. Ila hapo awe mwanamke, awe mwanaume, awe mbaba, awe mama, yoyote mwenye miaka hiyo basi ajue ana vigezo vya kujiunga nasi.
Hivi tunataka tujue uhalisia na ukweli. Tumeona baadhi ya watu wakiwa mlangoni na mkiwasajili baadhi ya fomu ambazo ulikuwa umezishika. Hizi fomu ni za namna gani na unaweza ukaelezea kidogo?
Naam, hizi fomu kama ambavyo unavyoziona, hizi fomu kuna international, lakini kuna Freemason East Africa kama unavyoziona hapa zilivyo. Hii hapa ni international. Hii ni world, hii ni duniani kote. Lakini hii unakuja kuiona pili, hii ni East Africa, na maanisha nchi zote za Afrika. Kwa hiyo mtu akiwa yuko tayari, sisi tuko live na tuko serious. Na kitu ambacho nataka niwasisitizie watu wengi wametapeliwa sana kupitia dini yetu. Kwa hiyo imeonekana wengi wametokea kuonekana kama ni uongo na kuona kama ni dini ya wapigaji. Lakini mimi nataka niwahakikishie leo kama kiongozi nasema hivi, sisi hatuna ubabaishaji wala sisi hatuna uni wote. Na nachotaka ni si kitu kingine, kwa wale ambao wanakuwa wako mbali, wanapohitaji kujiunga nasi au unahitaji kuwasiliana nasi, kama unapiga video call hakikisha kwamba unayeongea naye kweli unakuwa unaongea na kiongozi, ili kujiridhisha kwamba sisi ni tofauti na wale wengine.
Tumeona baadhi ya watu wanazungumza kwamba ukifika kwenye dini ya Freemason unakabidhiwa utajiri. Hivi unakabidhiwa utajiri kwa namna gani?
Ndio maana nimesema kwa mtu aliye serious, sisi sio tunakukabidhi, tunakupa. Kumkabidhi mtu unaweza ukampa na baadaye ukaja ukachukua. Sisi tunakupa, ni wewe wa kwako. Utajiri unakuwa ni wewe wa kwako, wewe na familia yako, na wewe pia uende ukasaidia watu wengine kama ambavyo mimi nimefanya kwa watu wengine. Kwa hiyo hii ni kama huduma, manake mimi kama kiongozi kuna watu ambao nimewasaidia, kwa hiyo nahitaji na nitakao wasaidia pia waende wakasaidia na watu wengine.
Kwa mtazamaji anayekutazama angependa kufahamu jina lako ili akikupigia hakuite jina lako, maana hujajitambulisha.
Mimi alimaarufu kama Big Money.
Big Man.
Big Money.
Kwa nini Big Man na mimi mchungaji?
Aha, nataka nikwambie kitu kimoja kama kiongozi. Unapokuwa kiongozi lazima uweke tofauti na watu wengine. Lakini mimi wale walioona vile nilivyowasaidia wakaamua kuniita bwana, hapana, wewe utaitwa Big Money. Na ndio maana kila unapopita unasikia Big Money. Kwa mimi.
Big Man. Bwana, tulikuwa na Big Man mwanzo mpaka sasa hivi. Nafikiri mimi sina cha ziada, niseme asante.